Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu mtazamaji, tukiwa tunafurahi kusherekea kuingiliwa na sikukuu ya Idi, vile vile hatutoacha kukumbushana mafundisho aliyotufundisha nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Muislamu kokote alipo anapelekwa na mafundisho na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa masunna alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pindi tunapokuwa ni wenye kuelekea katika msalla au tunapokuwa ni wenye kutekeleza ibada ya Eid au sala ya Eid, ile njia tulioitumia wakati tunaendea tubadilishe njia nyingine, tusitumie ile njia ambayo kwamba tumeenda nayo. Yani ile njia ambayo kwamba umeenda nayo msikitini au sehemu ambayo kwamba inatekelezwa ibada ya sala ya Eid, usitumie njia ile ile kurudi nayo, badilisha njia, uwe ni mwenye kupata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usipitwe na sunna, ndugu yangu Muislam, utakuwa ni mwenye kufaidika na itapata faida unapotekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa faida inayopatikana pindi unapotekeleza sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna jambo kubwa ambalo kwamba anaweza kufikiwa nalo mwanadamu kama kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, pindi atakapokuwa ni mwenye kujikurubisha kwangu mja na faradhi, nitakuwa ni mwenye kumpenda, na wala hatoacha mja wangu kujikurubisha na zile ibada za sunna mpaka mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitakuwa ni mwenye kumpenda. Angalia ndugu yangu Muislam, kwa nini upitwe na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushindwa kubadilisha njia uliokuja nayo ukatumia njia nyingine? Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Eidukum mubarak. Sallallahu ala abdika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.